Watoto wanapokuwa kutoka lile rika la utoto kuelekea ukubwani kama kubalehe na ukubwa zaidi, kuna kitu wazazi tunapoteza na vile vile wazazi wetu walipoteza. Tunapoteza uwezo wa kuwa control, wa kuwafanya waweze kufanya kile ambacho tunakitaka. Physical control tunaipoteza. Matokeo yake ndio maana unaanza kuona kwamba mbona mambo hayaendi, mbona hatuelewani. Mimi hichi kilinitokea sana. Kama nilivyosema, nina watoto wawili ambao tayari ni vijana balehe, katika rika la balehe, na vijana wawili bado ni wadogo, miaka 10 na miaka 8. Huyu mkubwa walipoanza kuwa miaka 12, 13 na 10 haswa, ikawa maelekezo yangu ninayompa akawa hayakubali moja kwa moja kama zamani. Mimi nikaanza kuchanganyikiwa, yani kuwa frustrated wanasema. Eh? Kwa hiyo kijana alikuwa anamwambia twende tutoke, kaoge tutoke. Baada ya dakika 3 hivi utagundua kwamba hajaenda kuoga. Ukimuuliza nimekuambia twende kaoge tutoke, anakuuliza kwani tunaenda wapi? Umeona eh? Unachanganyikiwa, kwani tunaenda wapi ili iweje? Mimi ni mama yako, nikikwambia tutoke tunatoka. Mimi naweza nikakupeleka sehemu ambayo wewe haihusiani na wewe au ni mbaya yako. Hmm? Au kwenye nguo kwa mfano. Umezoea katika zile rika, mtoto yuko mdogo, unamnunulia nguo, unamletea, anafurahi, mama ameniletea nguo, very happy. Katika umri huu unavyoanza, unakuja unagundua, unanunua nguo, unaleta, mtoto amenuna. Au unanunua nguo unampa, kila ukimpa akivaa, akienda kuvaa, akichagua nguo za kuvaa, haichagui, anaiacha kabisa, haipendi, haitaki. Kwa hiyo nikaanza kuona mbona mambo hayaendi, yaani mambo hayaendi kama vile ambavyo yalivyokuwa yanaenda zamani eh? Kumbe at that stage uwezo wa kucontrol, physical control unaondoka. Mtoto anaanza kuwa balehe, anaanza kuwa mtoto wa rika lingine. Na katika kipindi hichi sasa, kitu pekee ambacho kinaweza kutuwezesha wazazi ni vitu kama vitatu. Kuna vitu vingi, lakini mimi nimeona vitu kama vitatu, na wengine wenzangu mtashare vitu vingine. Kitu cha kwanza ni uwezo wa kushauri. Tunatakiwa tuwe na uwezo wa kuweza kushauri watoto. Na kitu cha pili ni uwezo wa kuelezea. Rika hili ni rika very interesting, wanasema rika nzuri, lina mashamsham eh? Tutakuja kujua baadaye zaidi kwa nini liko hivi. Ni kutokana na kisayansi na kukua mwili unavyokuwa kibiolojia, ndio maana wako hivyo. Kwa hiyo uwezo wa kuelezea nao ni unatakiwa sana ili watoto waelewe kwa nini kinatokea hivi, kwa nini sihitajiki kufanya hivi, kwa nini nikifanya hivi sio vizuri, kwa nini nikifanya hivi kitatokea vizuri, kwa nini nikifanya hivi kitatokea vibaya. Na cha tatu muhimu zaidi, pamoja na kwamba rika hili utaliona kwamba wanakuchanganya, wanajifanya waelewi, wanajitoa fahamu, Lakini kumbe katika pointi hii ya maisha hawa watoto wanatuangalia sana. They are like watching us. Wao sisi ndio vioo vyao. Kwa hiyo no matter tutakavyokuwa tunahusiana nao, jinsi tunavyowalea, jinsi tunavyowalea wadogo zao, jinsi tunavyowalea kaka zao, jinsi tunavyokuwa na mahusiano sisi ndani ya nyumba, ndugu mbalimbali, mwenza wako, kumbe wanatuangalia sana, na ni kitu ambacho kitakuja pia kuaffect wao maisha yake. Na unaweza ukawaza kidogo jinsi wewe ulivyokuwa mpaka sasa hivi ulivyo, jinsi mazingira ulivyokuwa, kama ni wazazi walezi, yamekukuza vipi na mpaka sasa hivi unayaonaje, yanavyo unapo na wewe na unavyoyatumia. Kwa hiyo hiyo ni point moja kubwa tatu ya tatu ambayo ni muhimu sana.
Wanatuangalia mno.